Prince Dube ndicho ambacho kimetokea kwa msimu uliopita baada ya Fiston Kalala Mayele kuhamia pale Misri. Wakati anaanza alikuwa hafungi magoli mpaka kutoa maneno ya kwamba kuna majini si mashetani anatupiwa, lakini mpaka inafika mwisho tunamuona Fiston Kalala Mayele walikuwa wanashindana watu wawili kwenye upande wa ufungaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unaweza kuzungumza pia kwa Prince Dube.
Kabisa, kwa maana kwamba Fiston Kalala Mayele amemaliza na mabao 17 kwenye ligi ya Misri, bao moja tofauti na Wessam Abou Ali wa Al Ahly.
National Rally.
Kwa maana kwamba unaweza kuona licha ya changamoto nyingi kutokea baadaye, watu ambao management yake na yani waliweza kumtuliza na kumwambia bana, wewe concentrate na kucheza mpira, haya masuala mengine unatakiwa kuweza kuachana nao, kilichobakia hapo ni history. Kumbuka pia hata timu ilikuwa inamwamini. Kuna mwalimu alikuwa mpangi Fiston Kalala Mayele, mwalimu aliondoka, Fiston akabaki. Kwa hata ndani ya Young Africans ukimsikiliza Engineer Hersi ambavyo anavyomzungumzia Prince Dube, anaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga hata mabao 20, zaidi ya mabao 20. Kwa unaweza kuona pia imani ya kiongozi wa juu ndani ya Young Africans ni kubwa sana kwa mchezaji. Mwalimu pia Miguel Gamondi amekuwa ndiye mchezaji wake chaguo la kwanza kwenye kikosi mpaka pale ambapo alifanya makosa mengi sana ambayo alipelekea Clement Mzize kuanza kwenye michezo miwili ya hivi karibuni, lakini bado nafasi ya Prince Dube ipo, ni yeye mwenyewe tu kuweza kutuliza akili yake chini, kupunguza pressure. Na hii pressure inapunguzwaje? Inapunguzwaje? Ni wewe kuanza kuzitumia hizo nafasi ambazo zinatengenezwa. Mashabiki wa Young Africans, wakosoaji wako wote utawanyamazisha endapo wewe utakuwa unaweka mipira kambani, na ninaamini ana uwezo wa kuweka hiyo mipira kambani. Kwa Prince na mimi ni mchezaji ambaye ana quality, ana uwezo wa kufunga zaidi ya mabao 20 kwa msimu huu endapo tu ataweza kuimeza hii pressure na hata yani hii pressure akiweza kuimeza, naamini ana uwezo wa kufunga mabao 20. Quality hiyo anayo, na Young Africans wanatengeneza nafasi. Unajua kuna muda unaweza kuwa ni mshambuliaji hatari, mshambuliaji bora, lakini timu haikusupport wewe kuweza kufikia malengo yako, kwa maana ya kwamba timu haitengenezi nafasi nyingi kwenye mchezo mzima wa dakika 90, nafasi zinatengenezwa mbili. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kufikia nyota, kufikia kuweza kuwa top scorer kwa kuwa timu haitengenezi nafasi. Lakini ukiangalia Young Africans wanatengeneza nafasi, wanatengeneza hizo nafasi, tena nafasi nyingi kwenye mchezo. Clatous Chota Chama anatengeneza nafasi, Aziz Ki anatengeneza nafasi, Pacome anatengeneza nafasi, zile fullback zao mbili Chadrack Boka pamoja na Yao Kouassi Attohoula wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi, bila kumsahau pia Mudathir Yahya Abbas miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo pia kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ukiangalia ni wachezaji ambao wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo ni wewe tu kaa kwenye maeneo ya hatari, nusa hatari, nusa sehemu gani ambayo hapa nikipokea mpira itakuwa ni rahisi mimi kuweza kuweka mpira kambani, then funga. Hao wote ambao wanakuzungumzia tofauti watakaa kimya. Ndicho kitu ambacho ndio njia pekee ya kuweza kupunguza pressure kwenye kikosi cha Young Africans kwa Prince Mpumelelo Dube.
Tukiachana na swala hilo Ally Luambano, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei, tulikutana Benjamin Mkapa tukazungumza kuhusiana na msimu unavyoenda kuanza. Ulisema bado ni mapema sana kuweza kumzungumzia bingwa. Mpaka sasa hivi kuna timu ambazo tayari zimecheza michezo 8, kuna ambazo zimecheza michezo 6. Kwa mtazamo wako ukiangalia mpaka hivi sasa unaona nani ni nani na nini ambacho, na pia ligi ya msimu huu unaiona ni ligi ya aina gani na inaelekea wapi?
Yes, ni ligi ambayo imekuwa na ushindani mkubwa sana kwa maana kwamba unazungumza top scorer mpaka hivi sasa anatoka kwenye klabu ya Singida, anatoka Fountain Gate.
Yes.
Kwa miaka ya hivi karibuni ilikuwa ngumu sana kuweza kumpata mchezaji ambaye top, yani ambaye anaongoza kwenye ufungaji kutoka kwenye vilabu vingine nje ya hivi vilabu vitatu, kwa maana ya kwamba nje ya Simba, Yanga na Azam. Lakini mpaka hivi sasa mnapozungumza mfungaji bora namba 1 na namba 2 wote wanatoka Fountain Gate, kwa maana ya William Edgar mabao 4, Selemani Mwalimu Gomez mabao 6. Kwa unaweza kuona ni namna gani ambavyo wamekuwa na performance bora. Then kwenye ule msimamo pia ukikaa ukiangalia mpaka hivi sasa, licha ya Singida Black Stars kucheza michezo mingi, lakini ndiye ambaye anaongoza pale juu. Na miaka ya zamani pia tulikuwa tunashuhudia kwamba kuna timu ambazo zimecheza michezo mingi lakini bado zilikuwa zinashindwa kukaa pale juu. Lakini kwa msimu huu kuna timu ambazo unazungumza Singida Black Stars ambao unazungumza hapa wamepoteza alama 2 peke yake, kwa maana kwamba wamepata sare dhidi ya JKT Tanzania tena ugenini. Kwa unaweza kuona pia quality yao ambayo imeongezeka. Then nenda kaangalie kuanzia timu ya kwanza mpaka timu ya 8, unaweza kuona ule ushindani wao ambao upo. Zungumza Singida Black Stars, unazungumza Fountain Gate, Ukiachana na Simba na Yanga hapa, pia kuna timu ambazo ukienda kucheza, hata Simba na Yanga na Azam zikienda kucheza, hazina uhakika kwamba tunaweza kwenda kuvuna alama tatu kiwepesi. Kwa maana kuna timu kama Mashujaa wamekuwa wakichallenge. Leo hii Simba na Yanga, Azam wakienda kucheza na Singida Black Stars bado hawana uhakika kwamba ni mchezo ambao tunaweza kwenda kupata alama tatu kiwepesi kama ambavyo ilikuwa miaka kadhaa nyuma, kwa maana ya kwamba Simba na Yanga wakienda kucheza, unajua tu kwamba mchezo wameshinda, lakini watashinda kwa tofauti, watashinda kwa idadi ya magoli mangapi? Ndicho kitu ambacho watu walikuwa wanazungumza, lakini kwa sasa hauna uhakika kuweza kwenda kucheza. Simba amecheza na Dodoma Jiji, umeshuhudia mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana, imekwenda kuamuliwa kwa changamoto ya mkwaju wa penalty. Yanga amekwenda kucheza na Ken Gold. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Yanga anaweza kwenda kupata mchezo mwepesi, lakini pia kama unakumbuka dakika ya mwisho Albert Lukindo amekosa nafasi ya wazi ambayo kama ule mpira ungeenda kambani, na tulikuwa tunazungumza kwamba ni mchezo ambao mechi ingeisha kwa sare ya bao 1-1. Huyu Ken Gold ndiye ambaye anashika nafasi ya mwisho, lakini alimpa mchezo mgumu Young Africans. Kwa kwenye ligi ya msimu huu imekuwa ni miongoni mwa ligi ambazo zimekuwa zina ushindani, licha kwamba kuna vipigo vikubwa ambavyo vinatokea, lakini haimaanishi kwamba ushindani haupo kwenye ligi. Ligi yetu imekuwa ni ligi ambayo ina ushindani, lakini kwenye eneo la ubingwa bado ni mapema, lakini kuna timu ambazo zinaashiria kwa maana ya kwamba zina uwezo wa kuwa bingwa, na hapo utazitaja zile timu. Kwangu mimi naziona ni timu tatu ambazo zinatuonyesha zina sifa ya kuweza kuwa bingwa. Kwanza ni bingwa mtetezi Young Africans, rekodi yake hii ya michezo sita akishinda kwa 100% pasipo kuruhusu bao lolote, inakuonyesha kwamba ni mwalimu wa namna gani, kwa maana ya kwamba ni timu ya namna gani na kitu gani ambacho amekizamiria kwa msimu huu. Simba Sports Club pia na wao pia wanaanza kutuonyesha kwa maana kwamba wanahitaji kuweza kuchallenge mabingwa watetezi Young Africans waweze kushinda kupata matokeo. Licha ya ratiba yao kuwa ngumu, lakini bado umeona wanaendelea kuokota alama. Mara baada ya kucheza na Yanga ilikuwa ni tarehe 22, then wamekwenda kucheza na Tanzania Prisons. Wamecheza na Yanga tarehe 19, then wamesafiri kwenda Mbeya kwenda kucheza na Tanzania Prisons tarehe 22. Wametoka Mbeya wamerudi kuja kucheza na Namungo tarehe 25. Ratiba haijawa rafiki, lakini bado ameendelea kukusanya alama. Hizo ni miongoni mwa timu ambazo zina sifa ya ubingwa. Kuna muda, kwa mfano kwenye game dhidi ya Tanzania Prisons, Simba hawakucheza vizuri, lakini walipata matokeo. Ndio sifa ya timu bingwa, sio kila mchezo utacheza vizuri na utapata matokeo. Kuna game hautacheza vizuri, lakini utapata matokeo. Kwa hiyo Simba pia ni miongoni mwa timu ambayo wana challenge kwenye ubingwa. Then Singida Black Stars, niliamini mara ya kwanza nilikuwa naamini labda ni nguvu ya soda, lakini jinsi ambavyo wanacheza, jinsi ambavyo wanakusanya alama, quality ambayo ipo kwenye benchi la ufundi na quality ambayo ipo kwenye kikosi, wana wachezaji pia ambao washashinda mataji wakiwa na vilabu vingine tofauti, kwa hiyo wanajua namna gani ya kuweza kushinda hayo mataji. Unazungumza Metacha Boniface Mnata, licha ya kutopata nafasi kubwa ndani ya Young Africans, lakini ameshinda taji la ligi kuu. Nazungumza Israel Patrick Mwenda, hajashinda ligi kuu na Simba, lakini ameshinda baadhi ya mataji akiwa na Simba. Upande wa kushoto, upande wa kulia anacheza Ibrahim, upande wa kushoto anacheza Ibrahim Imoro, mchezaji ambaye amecheza Al Hilal Omdurman, ambapo pia ni mabingwa wa Al Hilal na amepata nafasi pia kushiriki michuano ya CAF Champions League ule msimu ambao Al Hilal wanamuondosha Yanga, yeye pia alikuwepo kwenye kikosi. Kwa unaweza kuona pia quality yake. Upande wa kulia wana bwana mdogo Andy Cyril kutoka ASEC Mimosas ambaye pia alikuwa bingwa wa ASEC. Unazungumza Anthony Trabitra, mchezaji beki wa kati ambaye pia ametoka ASEC Mimosas, anajua, ana experience na soka la Afrika, anajua njia ya kupita ili uweze kuwa bingwa. Then quality ambayo ipo kwenye idara ya midfield, kuna mtu anaitwa Mohamed Damaro anafanya kazi kubwa sana. Kuna Ivory Coast anaitwa Asa Afabada, miongoni mwa wachezaji bora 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 sana wa pembeni. Asa Bada, mashabiki wanatakiwa kuweza kwenda kumtolea macho huyu kijana ambaye anacheza kwenye eneo la pembeni, miongoni mwa wachezaji ambaye ana talent kubwa, ana skills, anafunga, anatengeneza nafasi. Then wakina Marouf Tchakei ni miongoni mwa wachezaji ambao wameendeleza pale ambapo walikuwa msimu uliopita. Kwa Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ya tatu ambao wanaiweka kwenye nafasi ambayo wana uwezo wa kuchallenge kuweza kuwa mabingwa. Na uzuri wa Singida Black Stars hawafanyi vizuri tu pale pale Liti Stadium, wanafanya vizuri pia kwenye michezo ya away. Hakuna mchezo wowote ambao wamepoteza mpaka hivi sasa, wamepata sare moja tu ambao pia walipata kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya JKT Tanzania pale Mbweni, ambao wao pia walitangulia kupata bao wakaja wakasawazishiwa mara baada ya kusinzia kidogo. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambao wanaweza kwenda kuchallenge.
Okay, tukiishia hapo kwa upande wa hapa nchini Tanzania, tuelekee pale barani Ulaya.
Yes.
Siku hii ya leo El Clasico, Barcelona dhidi ya Madrid.
Tunaona miaka ya hivi karibuni ile ladha ya El Clasico ilipotea baada ya kuondoka Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, El Clasico ilipotea, lakini kwa hivi sasa imekuwa kama inarejesha mvuto angalau kidogo kidogo kutokana na ujio wa hawa vijana. Tunamwona Lamine Yamal ambaye kwa hivi karibuni tukiangalia pia michuano hii ya Euro imempandisha sana, lakini pia huenda kwa Kylian Mbappe pale Hispania pia na baadhi ya vijana wengine kama kutoka pale Brazil, Lakini pia tukiangalia kama kina Dagwala, tukiangalia pia hata wachezaji ambao tayari wako pale kama kina Vinicius, Rodrigo, ni watu ambao wanaleta chachu.
Palmeiras, yeah.
Lakini ukiachana na hao vijana, kuna wazee ambao wako pale, Lewandowski yuko mahali pale, lakini pia hata Madrid huku kuna watu ambao Kina Luka Modric ambao tayari ni wakongwe wa hizi timu.
Luka Modric.
Tunaelekea siku ya leo kwenye hii ni dabi ya pale Hispania. Wewe kwa upande wako unatazamia mchezo huu vipi, lakini pia unauona ule mvuto ambao wa El Clasico ile ya kina Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ukirejea?
Yes, ni hii kwanza sio dabi, hii ni wanasema ni rivalry kwa kuwa wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Barcelona anatoka Catalunya, Madrid anatoka Madrid pale pale.
Yes.
Kwa hiyo hii ni rivalry kwa maana ya wapinzani na sio watani. Kwa hiyo na upinzani wao uko kwenye maeneo ya kisiasa zaidi, lakini ukija kwenye mchezo wenyewe husika, kwa maana kwamba umepunguza ladha kwa sababu majina makubwa ambayo walikuwa wanashiriki kwenye mchezo huu yameondoka, lakini kwenye eneo la ubora wa hizi timu ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa ziko kwenye ubora mkubwa sana, hususan kwenye huu msimu. FC Barcelona wako moto, Real Madrid wako na ubora mkubwa sana, na watu wengi walikuwa wanaamini labda FC Barcelona ataendelea kuwa mchekea ndani ya mbele ya Real Madrid kutokana na changamoto zao za masuala ya kiuchumi, lakini usajili ambao wamefanya, wachezaji wao wale wale wamekwenda kwenye shamba lao kwa maana ya La Masia, wamechukua wamevuna wachezaji wao ambao wamekuwa na mchango bora sana. Nazungumza Lamine Yamal ni miongoni mwa wazao kutoka La Masia, wale wakina Pau Cubarsí, wakina Bernardo ambao wamepata majeraha, ni wachezaji wote ambao wamechukua kwenye La Masia na wamekuwa na msaada mkubwa sana. Na miaka kadhaa kabla ya kuja kwenye mchezo wenyewe, miaka kadhaa nyuma ambao Barcelona walikuwa na struggle kwenye maeneo yao makubwa mawili, walikuwa wanafeli. Walikuwa wanafeli kwenye sera za usajili, walikuwa wanaleta wachezaji kwa gharama kubwa, lakini walikuwa hawafanyi vizuri. Nazungumza Antoine Griezmann, zaidi ya pauni milioni 110 ambazo zilitumika, lakini hakuwa na msaada mkubwa. Unazungumza Philippe Coutinho kutoka Liverpool, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa gharama kubwa, lakini hakuwa na hiyo impact kubwa. Walimsajili pia Ousmane Dembele kwa gharama kubwa, lakini hakuwa na impact hiyo. Lakini pia kile kitalu chao cha kuzalisha wachezaji pia na chenyewe kilikuwa hakileti wachezaji bora kama ambavyo ilikuwa miaka kadhaa nyuma. Nazungumza kitalu cha zamani cha FC Barcelona kwa La Masia kilikuwa kinatoa kina Gerard Pique, kinatoa wakina Puyol, kinatoa wachezaji kama kina Lionel Messi, kina Andres Iniesta, Xavi. Kwa hiyo Barcelona walikuwa wameflop kwa sababu sera yao za usajili zilikuwa sio nzuri, ambayo ilipelekea pia Eric Abidal kuondoka kwenye kikosi cha FC Barcelona kama mkurugenzi wa ufundi mara baada ya kupishana pia na Lionel Messi. Lakini pia kwenye eneo lao ambalo la uzalishaji pia walikuwa hawazalishi product ambazo zina uwezo wa kwenda kucompete. FC Barcelona wakapotea kwenye kuanzia miaka 2015, unajua hawajashinda taji la La Liga mpaka hivi sasa. Lakini saa hizi kwenye sera za usajili inawezekana hawafanyi vizuri sana, lakini kwenye eneo la kitalu chao cha kuzalisha wachezaji wanatuletea wachezaji ambao wana quality kubwa ambao wana uwezo wa kwenda kuchallenge. Unazungumza Pau Cubarsí, Bernardo, sijui Lamine Yamal, kuna bwana mdogo mmoja anacheza pia kwenye idara ya midfield ambaye wame introduce kwenye michezo miwili mitatu hivi karibuni, amekuwa na performance bora sana. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni namna gani ambayo mazao kutoka kwenye timu yao ya vijana La Masia ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo ukirejea kwenye mchezo wenyewe husika, na mimi utakuwa ni mchezo mzuri, kwa maana kwamba hizi ni timu zote ambazo ni offensive minded. Kwa maana ukiangalia FC Barcelona ni miongoni mwa timu ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana ni timu ambayo wanatengeneza nafasi nyingi na wanazitumia mpaka hivi sasa. Top scorer ni Robert Lewandowski, michezo 10, mabao 12, assist 2. Performance bora sana kwa mchezaji ambaye ana umri wa miaka 36, lakini hii yote inawezekana kwa sababu ya wachezaji vijana ambao wanacheza nyuma yake. Unazungumza mtu kama Lamine Yamal, unazungumza Raphinha ambaye aliimbwa sana kuweza kuondoka kwenye kikosi cha msimu huu na watu wengi walikuwa wanaitumia jezi yake namba 11 Kupewa Nico Williams, lakini mwalimu anaonekana kumwamini akamtangaza kwa miongoni mwa makapteni wa FC Barcelona nyuma ya wakina Marc-Andre ter Stegen, wakina Ronald Araujo, Frenkie de Jong, lakini yeye ametajwa kuwa captain wa timu ya FC Barcelona na anaonyesha ile thamani yake. Unazungumza mpaka hivi sasa ametengeneza nafasi 44 kwenye kikosi cha Raphinha. Msimu uliopita mashabiki wa FC Barcelona pia walikuwa hawana imani naye na mara baada ya Nico Williams kutengeneza ushirikiano mzuri na Lamine Yamal, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ile kombo huenda tukishuhudia FC Barcelona, na mwanga ambaye alikuwa anatajwa ni Raphinha kuweza kuondoka na namba yake 11 kwenye vikosi ambavyo vilikuwa vinatarajiwa vya FC Barcelona, alikuwa imechorwa jina la Nico Williams. Lakini kwa msimu huu nadhani Hans Flick, moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvifanya ni kwenda kwanza, Hans Flick ni miongoni mwa walimu ambaye ni bora zaidi kwenye kutengeneza mahusiano baina yake yeye pamoja na wachezaji. Kitu ambacho aliweza kukifanya ni kwenda kumpendekeza kwa miongoni mwa makapteni, then wachezaji wenzake wakaenda kumpigia kura kwa maana ya kwamba awe miongoni mwa makapteni wa FC Barcelona. Hicho ni kitu kingine ambacho kilikwenda kuongeza morali kwa mchezaji mwenyewe. Kama unakumbuka pia hata hapa nyumbani Tanzania, Mwinyi Zahera ili kuweza kuwini ubora wa Ibrahim Ajibu aliweza kwenda kumpa kitambaa, na mara baada ya pale Ibrahim Ajibu alikuwa msimu wake ulibadilika, ndiye mchezaji ambaye alikuwa na msimu bora zaidi kuliko misimu yote ambayo Ibrahim Ajibu amecheza ligi kuu, akiwa ameassist mara 16 kwenye ule msimu. Kwa Hans Flick, moja kati ya kitu ambacho alifanya ni kumpendekeza kwa miongoni mwa makapteni. Mara baada ya hapo bwana mdogo Raphinha akajiona kwamba ana deni ndani ya kikosi cha FC Barcelona, na tunashuhudia mpaka hivi sasa ametengeneza nafasi 44, anafunga, ana assist, nadhani ana mabao 6 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya Spain. Kwa miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa na mchango mkubwa sana
na yuko na furaha kweli kweli, unamwona hata ufungaji wake anapofunga au kufanya jambo ambalo linaleta matokeo kwenye timu anavyokuwa analifurahia pia.
Yes, amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha FC Barcelona, na yeye pia ni miongoni mwa hao wachezaji ambao wana mchango kwenye kikosi cha FC Barcelona. Kwa hiyo furaha inakuwa mara mbili. Unajua kuna wale wachezaji ambao timu inafanya vizuri lakini yeye sio sehemu ya timu. Kwa hiyo furaha, uchangamfu kwa wachezaji wengine unakuwa mdogo. Kwa Raphinha ni mchezaji ambaye timu inafanikiwa na yeye akuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaipelekea timu kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi timu zote mbili, moja kati ya maeneo ambayo ni ya hatari kubwa ni kwenye maeneo yao ya ushambuliaji. FC Barcelona, Robert Lewandowski namba zake zinazungumza mabao 12 michezo 10, assist 2. Raphinha, Lamine Yamal, Daniel Olmo ambaye amepona, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, jinsi ambavyo amekuwa akilink up na viungo wa chini, amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Lakini pia ndugu yangu tulikuwa tunazungumza hapa, bwana mdogo Casado amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye idara ya midfield, miongoni mwa wachezaji ambaye ni zao pia kutoka La Masia na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye ile eneo. Then Pedri ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia yuko kwenye kiwango bora. Kwa hiyo ukiangalia FC Barcelona ubora wao mkubwa unatajwa kwenye idara yao ya ushambuliaji. Kwenye kuzuia, kwenye michezo 7 ambayo wamecheza wamefungwa mabao 10, wanaonekana kwamba wastani wa bao moja kwenye kila mchezo. Lakini kwenye kufunga sawa utawafunga bao moja, lakini na wao pia lazima wakufunge. Huo ndio hatari ambao upo. Lakini kwa upande wa Real Madrid na wao pia wako hivyo hivyo. Ni timu ambayo kwenye kudefend sio bora sana, na hii pia inachagizwa na kuwa na wachezaji wengi majeraha, wachezaji wengi ambao wana majeraha kwenye idara yao ya ulinzi. Unazungumza David Alaba ana majeraha, unazungumza Thibaut Courtois ana majeraha, unazungumza Dani Carvajal ambaye pia amepata majeraha. Kwa hiyo ni wana wimbi kubwa la wachezaji ambao wanacheza kwenye idara yao ya ulinzi ambao ni majeraha, ambao pia imekuwa ni ngumu kwa mwalimu Don Carlo kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa na ukuta imara. Lakini kwenye idara ya ushambuliaji wamekuwa na hatari kubwa. Nazungumza Kylian Mbappe, msimu wake wa kwanza bado goli lake halijashika, lakini mpaka hivi sasa amefunga mabao 6 na ana assist 1 kwenye La Liga. Hapo goli lake bado halijashika. Lakini pia bwana mdogo Vinicius Junior amekuwa na performance bora michezo miwili ya hivi karibuni, amefunga mabao 5 kwenye, amefunga mabao 4 kwenye michezo miwili ya hivi karibuni. Maana yake alifunga bao 1 kwenye mchezo wa ligi, akaja akafunga mabao 3 kwenye game dhidi ya Borussia Dortmund, mabao 4 kwenye michezo miwili, sio namba mbaya sana. Rodrigo anakwenda kukosekanika kwenye mchezo siku ya leo, lakini uwepo wa Jude Bellingham nadhani Madrid wataendelea kusalia vile vile kama ambavyo walikuwa wanacheza kwenye msimu uliopita, kwa maana ya kwamba 4-3-3 au mwalimu anaweza kwenda kucheza na Na Jude Bellingham kwenye eneo la chini, then juu yake akacheza na viungo wa pembeni ambao hawaendi pembeni, ni viungo wa pembeni ambao wanacheza kwenye half space baina ya bega la beki wa kati na bega la beki wa pembeni, kwa maana ya kwamba kwenye upande wa kushoto ambako amekuwa akicheza Vinicius atakuwa anacheza kwenye bega la mlinzi wa pembeni wa kushoto na mlinzi wa kati atakuwa anacheza kwenye hili eneo. Then vivyo hivyo pia kwa upande wa Kylian Mbappe, ndio mfumo ambao aliutumia msimu uliopita ambao uliwapa mafanikio makubwa sana Real Madrid, kwa kuwa Jude Bellingham jukumu lake kubwa ni kupika nafasi, kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wao. Then Vinicius pamoja na Rodrygo kwa msimu uliopita ambao alikuwa anacheza ni kukimbia kwenye hizi nafasi, na unapokimbia kwenye hizi nafasi za half, kwenye hizi half space ni ngumu sana nani ambaye atakuwa na jukumu la kwenda kumkaba, kwa maana ya kwamba beki wa kati anahisi fullback atakuja kukaba, fullback anahisi pia center back atakwenda kukaba, wanaogopa kwenda kucollide kwenye eneo moja ambayo pia inaweza kuwa ni hatari kwa upande wao. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezo ambao utakuwa mzuri sana, hususan kila timu ikivuka mstari wa katikati wa mpinzani wake itakuwa ni mechi kali. Kwa hiyo Madrid mtihani wao wa kwanza ni namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuwazuia FC Barcelona, lakini pia FC Barcelona mtihani wao wa kwanza ni namna gani ambavyo wanakwenda kuwazuia Real Madrid ambao ni timu ambayo pia wana uwezo wa kufunga. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa hizi timu zote mbili, lakini faida ambayo wako nao Real Madrid ili waweze kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya FC Barcelona ni kuweza kuishinda ile high line pressing ambayo wanafanya FC Barcelona. Barcelona ni miongoni mwa timu ambao wana pressing na idadi kubwa ya wachezaji. Hans Flick kuanzia huko Bayern Munich, hii ndio silaha yake. Press na idadi kubwa ya watu wengi kwenye idara yako ya ushambuliaji, kwa maana ya kwamba unakuwa na mtu ambaye ana press, Lamine ana press kutokea upande wa kulia, then Raphinha ana press kutokea upande wa kushoto, Robert Lewandowski ana press, then Pedri pamoja na Casado, yeyote yule wawili hao wakipata nafasi au mwingine yeyote ambaye atapata nafasi kwenye idara ya midfield, na wao pia wanakwenda kuongezeka kwa ajili ya kufanya pressing. Kwa hiyo wanakwenda kupress na watu watano kwenye idara yao ya ushambuliaji, kwa maana viungo wawili ambao mara nyingi mwalimu Hans amekuwa akitumia namba 8 wawili kwa ajili ya kwenda kupress. Kwa hiyo hao wachezaji watano ambao wanakwenda kupress. Kwa hiyo Real Madrid kama watakuwa na beki ambaye ana composure, ana utulivu, ambaye ana uwezo wa kutoka na mpira kwenye ile eneo lenye pressure au akapiga pasi ambayo inaweza kwenda kuvunja hii mistari miwili ya mstari wa kwanza wa high line pressing ambao unatengenezwa na hao watu watatu, then mstari wa pili wa pressing ambao unatengenezwa na hao watu wawili kwenda kuwatafuta wachezaji wao wa pembeni ambao wana kasi kubwa, na mimi naweza pia nikawa ni njia nyepesi ya Real Madrid kuweza kwenda kuwazuia FC Barcelona, kwa kuwa FC Barcelona sio wazuri kwenye kuzuia as a team, ni wazuri kwenye kukufungia kwenye eneo lako, kukulazimisha ufanye makosa then wao waweze kwenda kunufaika, lakini kwenye kuzuia kwenye 1v1 sio bora sana. Kumwangalia Jules Kounde akikutana na winga ambaye ni hatari kwenye 1v1, hususan leo atacheza upande wa kulia ambao ni upande wa kushoto wa FC Barcelona ambako anacheza Vinicius ambaye ana kasi, ana skills, anatengeneza nafasi na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kama watakuwa wameishinda hiyo high line pressing ya Barcelona, unaweza kuona pia fullback zao zitakuwa na wakati mgumu sana. Upande wa kushoto pia Keita Balde atakuwa na kazi kubwa sana ya kwenda kukutana na Kylian Mbappe ambaye msingi wake mkubwa, silaha yake kubwa ni kasi. Kwa hiyo ili uweze kufanya high line pressing, maana yake timu inatakiwa uitoe chini uipeleke juu kuanzia kwenye mstari wa katikati, na Vinicius na Mbappe ili wawe na uhatari mkubwa, uwape nafasi ya kukimbia angalau mita 10 mpaka 15, watakuonyesha huo uhatari. Kwa hiyo kwa FC Barcelona, Madrid ili aweze kuwazuia FC Barcelona, jambo la kwanza ni kuweza kuishinda hiyo high line pressing, ndio sehemu sahihi ya kuweza kuwazuia. Ila Barcelona ili wawazuie Madrid ni kwenda kuzuia kwenye idara ya midfield, kuweza kuhakikisha Vinicius, Kylian Mbappe na kiungo Jude Bellingham hawapati mipira kwenye eneo la hatari. Mfanye Jude Bellingham a drop chini kwenda kuchukua mipira, mfanye Vinicius a drop chini pamoja na Kylian Mbappe wa drop chini kwenda kuchukua mipira, wapate mipira sehemu ambayo haitakuwa na hatari kubwa kwa FC Barcelona. Lakini hao wachezaji ukiwapa mpira kwenye eneo lenye uhatari, kwenye eneo la mpinzani wako angalau mita 15 karibu na uso wa goli lako, Ni hatari kuweza kuwazuia kwa kuwa wana kasi na wana skills, wana uwezo wa kuvuruga ukuta wote wa timu pinzani. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa upande wa Real Madrid pamoja na FC Barcelona. Ni mechi ambayo ni nzuri kuweza kuitazama kwa kuwa ni mechi ambayo na imani pia inaweza kwenda kuzalisha mabao mengi kutokana na timu zote ambazo zimekuwa zikicheza.